Guys, welcome back to our YouTube channel. This is Eve. So, today's video we are heading to the hospital. So, as you can see niko kitchen, vyombo zimejaa hapo, zinaningoja nizioshe na sizioshi. Sizioshi sahi. Ah, babe, sikia hiyo kitu kinanigonga.
Pole.
So, nataka kutengenezea mgonjwa breakfast. Breakfast anakula Weetabix kwa sababu anaumwa na meno. Lakini babe, si jana ulikula mfupa? Mbona unajifanya? No.
Unajua kuna tofauti ya kukula nyama na githeri.
Ulikuwa unataka kula?
Sasa unataka unanitengenezea nini breakfast githeri surely?
Babe, mahindi ni githeri. Na hiyo ni breakfast healthy.
Githeri. Mtu hawezi tafuna hiyo kitu, mtu hawezi tafuna, sina meno hiyo.
So Weetabix ndio utaweza kutafuna.
Nimekwambia naumwa. Eh, Weetabix iko sawa. Hata unaona hiyo Weetabix unitengenezee hivyo, niwekee yako kwa maziwa. Alafu nikimaliza unipakie nini Blue Band.
Nini?
Ile mkate Blue Band na uniwekee peanut.
Wewe uko sure uko na ugonjwa? Uko sure unaumwa na meno?
Eh, meno. Eh.
Na utaweza je kutafuna mkate?
Mkate unajua unawekelea inaenda.
Kwani uko na tumbo na chondo?
Niko serious babe.
Sawa. Chenye unataka.
Oh.
Hebu naona tu.
Oh.
Oh, nini?
Eish, wewe.
Unajua mtu anaumwa na meno hata hafai kuwa akiongea.
Sasa meno sauti sasa kwani ni sauti inaniuma love wewe na wewe.
Wewe inakaa ni kama unajifanya. Mtu anaumwa na meno anaongeanga kweli?
Sikujifanya.
Nataka ngapi?
Nne.
Nne ni wewe.
Niongezee moja love.
Babe, wewe ni mtoto.
Since haina umu mimi unajua sijakula.
Weetabix 4. Kula hizo moja na nusu.
Sasa hata haijafika nusu.
Hii si nusu, hii si hata ni 3/4. Usikuwekei sukari.
Ah ah, niwekee sukari.
Sikuwekei.
Sasa kwa nini niwekee sukari love?
Mbona unanionyesha nikitoanisha na meno?
Naona tabia unafanya.
Ah, shida yako. Weka una meno za kutoa.
Kai. Niko na meno ya kutoa lakini love niwekee sukari.
Unajua ni moto. Nimechemsha. Oh. Siwezi kuwekea sukari na kunywa hivi.
Ah, niwekee sukari kidogo.
Sikuwekei.
Kwa nini unataka kuniwekea sukari?
Si uko na shida ya meno.
Sasa si hiyo sukari silambi, si iko distill kwa imekorogewa.
Distilled ni nini? Kula sukari, kula hivyo. Kama ungetaka sukari ungeniambia umwi na nini? Meno.
Babe, basi okay, in short niwekee basi niongezee nini moja.
Nini?
Inaitwaje? Weetabix moja.
Ongezea kanusu.
Eh. Niwekee hiyo moja la.
Sikuwekei moja.
Moja kai. Hiyo tu moja. Sasa kama ina sukari ungeniwekea moja.
Kwani hii ita replace sukari? Ushaisikia hii iki replace sukari?
Uninyime sukari.
Wewe na mtoto nani atakula Weetabix ushinde hapa?
Uninyime Weetabix.
Hizi ni za mtoto.
Si mimi ni mtoto wako.
Mtoto wa nani? Wewe.
Si unanipikia?
Hebu shika.
Utanikunyesha. Mkono yangu siwezi nini love.
Mkono na meno.
Eh, ona venye mkono yangu iko weak.
We.
Angalia iko weak. Hata ona hata inuki juu.
Hebu toka tuende hospitali basi kama hutaki hizi chakula.
Nikunyeshe.
Shika.
Nilishe kamoja basi, kamoja, kamoja.
We, sikulishi.
Kamoja tu.
Sikulishi.
Kamoja.
Sikulishi.
Ona mimi ni mgonjwa.
Ukisikia utakula ukule, ukisikia utakula ukae. Hebu niletee nini?
Kamoja tu mama. Hivi one.
Utaosha vyombo?
Eh, nitakusaidia kuosha.
Utaosha vyombo saa hii?
Ah ah.
Ati?
Nikipona nitaosha, tutaziacha hapo. Tutakuwa tunatumia, tunaweka hizi, tunaziweka kando, tunatoa zingine, tunaweka kando.
Ndio huku kunuke kama kwa mchawi.
Alafu after that mimi nikipona, kuja nizioshe zote. I promise.
Kwani tuko na vyombo mingi aje?
Mungu moja, Bible ready.
Kwani tunafanya outside catering?
Sina kwambia basi nikunyeshe aki I swear. Takuoshea, tutakuwa naziweka kando kando alafu naosha.
Na si ni moto?
Eh, hebu sikia.
Ni moto.
Hebu onja usikie. Hebu onja.
Haina sukari, mimi sikulangi Weetabix haina sukari.
Sasa uweke sukari juu unaonja.
Oh. Tatapika msemo. Shika.
Nipe. Ah.
Ah.
And guys, finally we are here. Tumefika. Tuko hapa maeneo ya Thome. Thome. Ni Thome au ni Marurui?
Yeah, Thome Marurui.
Yeah, Thome. Thome Marurui. So, ile harakati za kujiuliza ni wapi naenda. Naenda huku ama huku.
Tukapitia Thindigua, tukapatana na our friend Kinoru, ndio huyu hapa.
Akaturecommend kwa PureSmiles Dental Clinic. As you can see, tuko hapa nje tunangoja kwenda kutibiwa. So our friend, maybe you can tell them about PureSmiles Dental Clinic.
Yeah, tuko hapa Thome Marurui opposite mahali kunaitwa Eden Bliss. Ukienda ukiwa Eden Bliss opposite, hata I think clinic yetu tu ndio imeangalia tu imeface mbele.
Barabara.
The reason mimi niliwatuma hapa because hata mimi nilikuwa na hiyo experience yako kuwa na toothache every day, every day, every day, na nikapatana na Jack kanitengeneza na haikuwa na ati story mingi, natengenezwa softly.
So ile mambo nasikianga ati sijui uchungu pia.
Uchungu uchungu nini?
Na hakuna story kama hiyo, na mfuko ni friendly, si
Kwa hiyo ni story za walai.
Oh, wow.
ati ni expensive.
Hapo sana kwa mfuko ndo tunaangalia.
Hapo kwa mfuko.
So guys, unaona tuli consider
Kwa mfuko na kazi mzuri, you know quality.
Sasa wewe huwezi kunywa hii.
unaona nikikunywa kitu baridi kidogo. Unaona madharau.
Tibu meno kwanza, tibu meno kwanza.
Hapo ananifanya ananunua.
Huwezi kula nyama, huwezi kunywa milkshake.
Nyama huwezi kula.
Kuna shida.
Athondekera choma ĩyo hau wega.
Sasa guys, hizi zote zinasema tu hivyo intentionally. Juu anajua siwezi kula.
Tuna replace jino, tunaosha, whitening, kunaitangwa uprooting, tunang'oa na tuna kill the nini inaitangwa
Anyway. Yeah, kung'oa. The nerves, root canal.
Root canal.
root canal pia tunafanya zote, lakini si tuende ndani muone vile kunakaa.
Twende tuone hadi hizo rates na nini nini, sawa?
Haya haya.
Come with us guys.
Karibuni by the way. Lakini hiyo story ya meno itabidi uichunge.
Welcome to PureSmiles Dental Clinic. Opening hours zetu mmeona hapo, and then Dr. Jack alitu welcome and the procedure started. Hapa napo tulikuwa tunadungwa sindano ya kwanza. Ndio hiyo, as you can see. Aha, ulisikia uchungu?
Hapa hata sikusikia uchungu by the way. Unaona venye watu wanasemanga ati oh, kidungwa ni uchungu, king'olewa ni uchungu. Mimi sikusikia hii yote akifanya. Mimi tu nilikuwa nimerelax. Kaka ya pili nikadungwa.
Akadunga ya pili.
Mimi hata bado hakuna kitu nasikia.
Akapiga x-ray, aangalie hizo nerves vile ziko nini nini.
Hujasikia uchungu? Kwani sindano inakuwa na nini doc? Niaje hajasikia uchungu?
Na ameniambia nasikia uchungu sana, nilikuwa I was waiting. Nikasema acha nilale nikani guy. Like sasa tumemaliza sindano.
Umedungwa sindano mara mbili kwanza.
Na nini nilikuwa naogopa? Guys, ni nini nilikuwa naogopa? On a serious note. Doc, sijasikia.
Niko nakwambia pia hakuna haja ya kuogopa.
We, but sindano tumemalizana nayo.
So tukaingia the next procedure, which is drilling. As you can see, anatoa hizo uchafu. Yeah, so you can watch akidrill. A lot was done hapo hivyo, vitu mingi zilifanyika, kuua nerves, kufanya nini.
Ndio imagine akifanya hivi vyote mimi nimerelax tu. Hakuna kitu nilikuwa nasikia.
Dr. Jack ana handle mtu vizuri sana.
Sana.
Unaona? Si ndio? Professionally. Wow.
Aka kitu kalikuwa kanafanya ni kama kanafinya, ni kama ka screw. Ndio nilikuwa nasikia kwa meno. But nilikuwa na all along nilikuwa tu nimetulia.
Wow. And then tukamaliza. Vitu mingi zilifanyika hapo hivyo. And then tukamaliza. We.
Then recommend Jack.
I know.
Jack alinitreat poa, mimi sikuwa nimeexpect. Mimi nilikuwa nimeenda kung'olewa meno. But nilienda kufanyiwa root canal.
Yeah. So wenye wanaogopanga root canal, please wacheni kuogopa root canal. And another x-ray ilifanywa after kumaliza the procedure so that I confirm kama tutafanya procedure, not procedure, stage 3, because inakuwa na stages. Inakuwa na stage 1, 2 na 3. At that day alifanyiwa stage 1 na 2, and then tulirudi after 1 week. Hapa tulikuwa tunaelezewa painkillers zenye tutanunua, and then tukaenda tukanunua. So after 1 week tulirudi tukafanyiwa the last stage na akafanyiwa filling.
Saa hii niko sawa.
Unakula hadi
Nafinya nyama.